Ruto ameushutumu wakfu wa Mlima Kenya kwa kuafikia mikataba ya kisiasa huku ukiwapuuza wanasiasa wa eneo hilo. Ruto anasema uchaguzi wa viongozi wa kisiasa haujatengewa kundi la wanasiasa wachache.
Naibu wa Rais William Ruto amezindua kile kinachoaminika kuwa kampeni ya kusambaratisha jaribio la viongozi wakuu wa eneo la Mlima Kenya la kumchagua mgombeaji mmoja urais kutoka kundi la viongozi kadhaa wa upinzani.
Kuna watu wachache wanaketi kwa hoteli na kiburi na madharau, wanasema wanataka kutuchagulia rais kwa hoteli. Nyinyi mlituma hawa watu waende watuchagulie rais kwa hoteli? Watu wawache madharau jameni, please.
Naibu wa Rais anasema wananchi wanapaswa kuachwa wenyewe waamue yule wanayemtaka awe rais wao.
Ati sisi kura yetu ya hawa wote haina maana. Ati iko maana kura ya watu watatu kule Nairobi kwa hoteli. Hawa watu mliwatuma kwa hoteli waende wawachagulie rais? Hawa watu tutawaambia please respect us.
Wiki hii wakfu wa Mlima Kenya ulikuwa mwenyeji wa kundi la viongozi wa One Kenya Alliance kwa ahadi ya kumchagua mmoja kati yao kugombea urais.
Mkiwafanyia mambo kule kwa mahoteli na huku watajuaje? Unaandaliwa, naambiwa tumeandaliwa chakula, ati chakula sijui sahani moja inalipwa 5,000. Sasa mwananchi ukimwambia sasa hivyo, sasa hiyo si ni madharau hiyo? Ati alafu hapo mnasema mmemaliza maneno, sasa hiyo ndio tutaendelea namna hiyo. Ni nani ameamua hiyo maneno? Wazee wawili watatu pale.
Naibu wa Rais amepuuzilia mbali majaribio ya hivi punde ya wapinzani wake wa kisiasa ya kutafuta kura katika eneo la Mlima Kenya.
Mimi nawakaribisha hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima, wale wanatafutia Google Map wajue mlima iko wapi. Tunawakaribisha lakini wakikuja wageni wajue kuna wenyeji.
Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanasisitiza kwamba matakwa ya eneo hilo hayawezi kupuuzwa huku uchaguzi mkuu ujao unapokaribia.
Mungependa tutengenezee serikali kwa kiwanja tukianza chini tuende juu ama kwa hoteli?
Wanakutana Nairobi, ati wanasema watapeana kura zetu kwa kitendawili. Tungetaka kumwambia hiyo matajiri wakae na utajiri yao.
Nyahururu 100% iko nyuma ya William Samoei Ruto, si ndio?
Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Safin Achieng Ouma.